Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Ama ba'd, tunaendelea na tafsiri ya Surat Al-Waqiah na bado tumo katika aya ya 75 na kuendelea kwa maelezo yaliyobakia juu ya aya hizi. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Fala uqsimu bimawaqi'in nujum wa innahu laqasamun law ta'lamun 'azim. Innahu laqur'anun karim fi kitabin maknun la yamassuhu illa almutahharun tanzilun min rabbil alamin. Afamin hadha alhadithi antum mudhinun. Naam, hizi aya ya 75 na kuendelea tupo katika kiapo cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Fala uqsimu bimawaqi'in nujum, na kule tunasoma la uqsimu biyaumil qiyamah wala uqsimu bin nafsil lawamah, na kule tunasoma la uqsimu bihadha albalad wa anta hillum bihadha albalad. Na tumesema hii la anafia au ta la, wengine wakasema hii kwa kukanusha au la ziada, lakini kama wengine wanavyosema, ikiwa nataka kuapa mimi Allah subhanahu wa ta'ala, in aradtu an uqsima uqsim bihadha albalad, in aradtu an uqsim bimawaqi' an-nujum, in aradtu, nikitaka kuapa basi nitaapa kwa hivi, lakini haina haja kuapa. La yahtaju alqasam, lish? Lianna ad-dalail wadha, dalili bayinat ziko wadhih, zinafahamika uzuri, zinaonekana mbele ya macho yako. Dalili zote unazitaka. Qur'ani imekuelezea kila kitu, namna kuumba kwa dunia na kuumba kwa yani mbingu na ardhi na binadamu namna alivyoumbwa na kila kitu, na kwamba yeye ndio mwenye kufanya kila kitu. Aya zinaelezea kwa wazi kabisa, ni maneno ya Allah aliyeumba mwenyewe na anatuelezea. Kwa hivyo hakihitaji kuapa, lakini kama hawa wanaokanusha dhalina na mukadhibina wanataka lazima Mwenyezi Mungu azidishe juu ya kuwafahamisha na dalili mbele ya macho yao, albayinat wadalail alwadihat ziko wadhih kabisa, bado wanataka wananifanya mpaka niape. Najua hivyo bado hawataki kuamini, wanakanusha tu, wanakanusha. Kwa hivyo akitaka kuapa Allah anawapa, kama hapa kawapa alqasam, fala uqsim bimawaqi'in nujum. Mawaqi' nujum, mawaqi tumesema ni locations, sehemu za nyota mbalimbali, ama kama tulivyosema kwa maangukio ya nyota, inda alghurub, magharibiha, masqatiha, suqutaha, kuondoka na kuanguka na kuzama, au magharibiha. Wafasiri wa zamani wanasema hivi. Siku hizi wafasiri baada ya kufunuliwa sanurihim ayatina, tutaonesha aya zetu mpaka wapate na wao kujua zaidi Qurani maana yake. Sanurihim ayatina fil afaq, tutaonesha dalili zetu na ishara zetu katika afaq, upeo macho yako katika anga lote hilo, watumie madurubini yao, mateleskopu yao, watumie sanurihim ayatina fil afaq wa fi anfusihim, na tutaonesha aya zetu katika nafsi zao. Watumie maskena, watumie manini, watumie madarubini, watumie kila kitu, watazame miili namna gani Mwenyezi Mungu alivyoumba na ma reaction yanayotokezea, chemical reactions katika tumbo, katika sehemu, kila organ, kila sehemu katika sehemu ya mwili ndani namna gani zinafanya kazi. Ukitizama kidneys, mafigo miujiza peke yake. Ukitizama moyo, kipande cha nyama. Jeuri zako zote unategemea kipande cha nyama chenye kupiga piga hichi, na unakwenda nacho miaka 70 na 80 na 90 na bado jeuri zinazidi. Kipande cha nyama, chuma kinafanya kutu, lakini nyama jeuri zinafanya mtu ikisita pap imekwisha. Tena nini basi, si bado kipande cha nyama kina mishipa migumu migumu ndani yake. Kata kipande cha nyama cha ngozi cha moyo utazame, kuliko nyama laini sehemu nyingine.
Lakini hiyo mishipa miembamba iliyopita damu ndani yake ndio unategemea, na hiyo damu unaoipitisha inafanya siku zote nyepesi, bado ikapita ili ikizunguka damu na wewe unaishi, ikisita damu papo kisha. Kwa ndio mwambo chinjeni mbio muwahi. Kama mfano kuku au mbuzi kapigwa dafurau na gari au chochote, hata kipigwa na mnyama mchinje mbio mbio, utoe damu haraka pale unaweza kumla. Akikaa tu basi damu yake ndani ya mwili mshaharibika, nyama mshaharibika. Illa ma dhakkaitum, hurima alaykum almaytatu waddamu wa lahmu alkhinzir, zote imeharamishwa. Alaykum almaytatu waddamu wa lahmu alkhinzir wama uhilla lighairi llah walmunkhaniqatu walmawqudhatu walmutaraddiyatu wannatihatu wama akala sab'u, waliopigwa pembe, waliopigwa bakora mpaka akafa, walioanguka, wama akala sabu, na alioliwa na chui au na nani, alafu kamuona bado yupo, mchinjeni. Hawa haramu, lakini illa ma dhakaitum, yani mkawa kuchinja mbio mbio, damu kaitoa, ikitoka damu nyama fresh, ikibakia hiyo damu na moyo huu na kila kitu. Tazama fi anfusikum afala tubsirun, hamuoni? Kwa hivyo Mwenyezi Mungu anaambia sanurihim ayatina, tutaonesha aya zetu na ishara zetu. Na hapa moja katika aya zetu tunaonesha hapa, fala uqsim bimawaqi'in nujum. Tazameni nini maana mawaqi'in nujum, wanatizama fala uqsim bimawaqi'in nujum, alafu akaambia kuwazindua zaidi, kuonesha kwamba hichi ni kiapo kikubwa. Wa innahu laqasamun law ta'lamuna, la ungelikuwa mnajua, lakini hamjui. Nenda na elimu zenu zote, tumieni makalkuleta yenu mpaka itagonga, itafika nambari mwisho ngapi? Nambari 10, 12, 14, 20. Khalas, haiwezi kuendelea hesabu zake. Nisabie kilomita ngapi hapa mpaka nyota iliyokuwa mbali kabisa, subutu itagonga ukuta la kalkuleta wala kompyuta ya kila aina hasiweza kuhesabu. Mwenyezi Mungu ametuonesha miujiza yake, utukufu wake. Basi hizo najmi, hizo nujum ambazo ndio familia kubwa ya ulimwengu mzima, kila moja najm, kila nyota katika nyota ni familia, zina tawabi zake zenye kufuata, zenye kumeshikana nazo na gravity na power na nini. Kila moja kama jua letu hili na vitoto vyake, hizi planets zetu, ardhi ikiwa moja katika hizo ardhi, Jupiter, Saturn, Uranus, Neptune, Pluto, Venus, hizi zote hizi planets zinazunguka jua letu. Sasa hizi family. Kwa hivyo hizi nyota, alafu tukasema jana kwamba ni mawaqi. Sisi hatupoona nyota, hatuoni nyota, tunaona pale pahala ambapo nyota ilikuweko kabla miale mwangaza wake ulipo haujatoka katika nyota ikatufika jichoni. Ikifika jichoni, la ishakwenda wapi huko, kwa mbali kabisa, nyingine ishateketea. Kwa hivyo hapa, wa innahu laqasamun law ta'lamuna, na hii qasam kama mnajua ni adhim. Suala jingine, watu wengine wamekwenda katika tafsiri gani? Wengine wamekwenda katika tafsiri hivi. Kwanza, almuqsamu bihi an-najm, nyota yenye kuwa nyota. Walmuqsamu alayhi innahu laqur'anun karim fi kitabin maknun, ni Qur'ani. Na alquran alkarim nazala alaina munajjaman. Na nini maana munajjaman? Munajjama bimaana imekatwa vipande vipande, imeteremka. Leo inahitajika aya fulani, zinashuka aya, wahyi unamshukia Mtume sallallahu alayhi wasallam. Imetokezea jambo fulani, wahyi unamshukia Mtume sallallahu alaihi wasallam, mpaka imekuwa munajjaman fi khilali 23 aman, au tuseme sana, miaka ya taabu na shida, aman za starehe, am na sana, mwaka mwaka, lakini mwaka am fi raha, fi raha, fi saada, fi raha, mapumziko, lakini sana kama wanavyosema baadhi ya mufassirini, fi sinin, fi tabu, fi nini, shida na kwa hivyo 23 sana alipambana naye Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sallu ala nabi sallallahu alayhi. Nilisema mimi nilikusudia kwamba leo kila kikumbuka tunaikata kidogo hapa haya, tutakumbushana kwamba nini, tujifunze jambo moja moja, tuongeze katika dua zetu aya 64 surati Yusuf, alipotakiwa na wanawe tupe na huyo mtoto, kama tujenda hatupati chakula huko Misri. Kwa hivyo tupe mtoto huyo, ni kuaminini na huyu kama nilivyokuaminini ndugu yake Yusuf. Lakini fallahu khairun hafidha wa huwa arhamur rahim. Lakini hata hivyo mchukueni.
Kwa sababu Mwenyezi Mungu ndio mbora wa kuhifadhi na yeye mwingi wa rehema. Fallahu khairun hafidha wa huwa arhamur rahimin. Fallahu khairun hafidha wa huwa arhamur rahimin. Hebu someni na mimi. Fallahu khairun hafidha wa huwa arhamur rahimin, aya 64 Surat Yusuf. Kipande hichi chukueni mwe mnasoma kila mara, iwe hifadhi kwenu nyinyi. Muombeni mu arhamur rahimin akuhifadhini. Tumieni sana, kumbukeni, iwe ni kitu cha kusoma kila siku, kila unapokumbuka. Fallahu khairun hafidha wa huwa arhamur rahimin. Fallahu khairun hafidha wa huwa arhamur rahimin. Hii ni darsa ya kufundishana na kukumbushana, wengi kukumbushana tu, sio kufundishana. Ili nini? Mtu akumbuke katika dua zake, iwe kitu cha mwanzo. Omba hifdhi min Allah, kwa sababu yeye arhamur rahimin. Kwa hivyo tunaendelea. Kwa hivyo wakasema hii Qur'ani hii imeshuka kwa miaka 23 munajjaman. Munajjaman tawqifi, tawqifi bimaana imeshuka kwa mujibu na mpangilio wake katika Qur'ani, kwa mujibu alivyoamrishwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, hiyo aya iweka hapa, aya iweka pale. Kwa hivyo kuna maneno mawili katika Qur'ani, kushuka kwake na kupangiwa kwake katika msahafu hivi, kuanzia Fatiha al-Baqara mpaka surati Nas. Hizi zote ni tartib tawqifi, mpangilio uliotoka kwa amri min Allah. La pili, imeshuka Qur'ani munajjaman, haijashuka jumlatan wahida, yote kwa pamoja. Ana sababu, malengo, sababu chungu zima. Moja, ingojee tukio lilipotokea ishuke amri kwa tukio lile, ili wafundishwe watu mpaka siku ya Kiyama. Kitu hichi kitokezea, pafanywe hivi, pafanyike hivi. Hii ndio solution yake, hii ndio jawabu yake. Kwa hivyo hapa tunasema kwamba hii Qur'ani imeshuka munajjaman, imeshuka kwa mujibu wa haja ilikuwa ikitakikana mpaka wakamaliza alyawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati, mpaka aya ya mwisho. Wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah, iogopeni siku mtakayorejea kwa Mola wenu. Wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah. Subhanallah, katika sura Al-Baqara. Alafu thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat wa hum la yudhlamun, kila nafsi itapewa kwa mujibu walivyochuma na hawatodhulumiwa kitu. Kwa hivyo hii ni aya za mwisho, ama hii au hii, wamesema moja katika hizi ni aya ya mwisho, alyawma akmaltu lakum dinakum au wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah. Na kushuka kwake imekuwa munajjaman, na neno munajjaman bimaana vipande vipande vipande, kwa mujibu wa haja ilipotakikana aya zilikuwa zinashuka, na pia kushuka kidogo kidogo, linuthabbiti bifa wa kullan naqussu alayka min anba'i rusul. Leo imeshuka habari ya mtume huyu, kesho habari ya mtume ule. Ya Muhammad, tizama mwenzako Nabii Musa kafanya nini aliyopata maafa haya na shida hii. Ya Muhammad, tizama Ibrahim kafanya. Ya Muhammad, tizama Shuaib kafanya nini. Ya Nuh, tizama aliyofika, tizama miaka mingapi analingania na nini imetokezea mwisho. Haya yote wa kullan naqussu alayka min anba'i rusul ma nuthabbitu bihi fuadak. Nimesoma sura katika Al-Araf, nimesoma habari ya Musa, nimesoma katika Taha, nimesoma habari ya Musa, nimesoma katika Shuara, nimepata habari ya Musa, nimesoma katika sura mbalimbali Al-Qasas, nimepata habari ya Musa na Firaun. Kwa hivyo tunashuka kidogo kidogo, tunashushiwa tena sehemu fulani ya maisha ya Musa, sehemu fulani katika sura hii, sehemu fulani. Ukikusanya pamoja hii jigsaw puzzle unaipata picha kamili. Ukizichukua zote aya zinashuka kwa ajili ya Musa au kwa ajili ya Ibrahim. Kwa hivyo umeshuka hii, na pale unapohitajia ndio aya zinashuka, ili nini? Na wewe mfano wako uwe kama yeye, ustahimili na wewe uwe na utumie hila hii, utumie hikma hii. Hivi ndivyo Mwenyezi Mungu alivyotaka kumshushia Qur'ani yake. Walisema kwa nini singelishuka jumla wahida? Kaambia la, hivi nuthabitu bihi fuadak, kwa ajili ya nini? Kukutia nguvu katika moyo wako. Tukushushia mara moja, alafu ndo hamna wahi, sitakuwa tabu. Lakini kila anaposhuka wahi anajadid imani yake, anapata nguvu zaidi. Kwa hiyo hii ndio hikma ya nini ya kushuka munajjaman. Kwa hivyo wakenda wengine katika kuelezea, fala uqsim bimawaqi'in nujum, naapa kwa sehemu mbalimbali za vile vilivyoshuka hii Qur'ani. Kwa hivyo munajjaman maana vipande vipande, na Qur'ani zote, kwa sababu maudhui inazungumza Qur'ani, na ule Qur'anun karim fi kitabin maknun la yamassu ila almutahharun. Kwa hivyo mwanzo hapa almuqsam bihi an-najm walmuqsam alayhi al-Qur'an. Na kwa hivyo ikisema bimawaqi' an-nujum, mawqi' baada mawqi' ya kushuka kwa Qur'ani kidogo kidogo zimeshuka miaka 23. Wengine wakasema hii maana hii, ikiwa hii basi Qur'ani, ikiwa nujum nyota Pia ni hii. Na kule tunasema wanajmi idha hawa, imeshuka kwenye nyota. Wanajmi katika Rahman imeshuka kwenye nini? Miti midogo midogo, wanajmu washajaru yasjudan. Na ukija najmi hapa ikiwa ni munajjam, sehemu ndogo ndogo za Qur'ani ambazo zote zimeconstitute ikawa ndo nini, ndo Qur'ani kamili. Ikiwa najmu nyota, ikiwa Rahman miti midogo midogo isiyokuwa na vigogo, munajjam miti nini, najmu miti midogo midogo, isiyokuwa na matawi, isiyokuwa na nini. Na hapa najmu itakuwa ni sehemu ya vipande vipande vya Qur'ani, kullu jaiz. Mufassirin wamekwenda katika hina hii. Hatutazame alaka najmu tatu zimetajwa maana tatu mbalimbali katika sura tatu zilizopangiliwa kwa pamoja, ukiwacha al-qamar, najmu wacha qamar, ingia Rahman, ingia al-Waqi'a, utaona najmu. Kwa hivyo pia mufassirin hawajawacha sharh ya kuelezea kwamba najm bimaana kule kugawiwa kwa Qur'ani, na inakubalika kwa sababu ile maudhui yenyewe inazungumziwa hapa, bimawaqi' an-nujum, fa innahu laqasamun law ta'lamuna innahu laqur'anun karim. Sasa ile mawaqi' an-nujum alichoapa Mwenyezi Mungu sifa zake zinafuatia, innahu laqur'anun karim fi kitabin maknun la yamassuhu illa al-mutahharun. Halafu jua yote haya ikapambiwa zaidi kwa tanzilu min rabbil alamin. Sasa ikiwa munajjam bi mawaqi' an-nujum ni kule kushusha vipande vipande Qur'ani si yote pamoja, hapo ndo alafu anaambiwa hao wenye kukanusha, afa min hadha alhadithi, afa min hadha alhadithi antum mudhinun, afa bihadha alhadithi. Kwa hivyo hata ukitazama mawaqi' an-nujum ikiwa ni kule kushuka Qur'ani kidogo kidogo na tanzilu min rabbil alamin, afa bihadha alhadithi antum mudhinun, mnakaa mnayapuuza puuza. Asli ya neno mudhinun, yani duhun ni mafuta, na imetarabu anatumia na kila mtu anatumia kwamba idhan bimaana ukipaka mafuta kulainisha jambo lote, hasa unapokuwa contact ya vitu viwili ukatia mafuta hulainisha. Kwa hivyo kulainisha hapa kule Mwenyezi Mungu anaambia mtume wake kama tashikilia katika Surat Nun, wal qalami ma yasturun ma anta bi ni'mati rabbika bimajnun, anaambia kwamba huyo tutamtia sanasimuhu ala alkhutum, tutampa alama katika pua yake, atakiona chake huyo anayepinga. Wala tuti kulla halafin, mwapaji mwongo, kumbe viapo vyako wote bure. Mahin, hamaz, mashai binamim, manai lilkhair, mu'tadin, athim, utul, baada dhalika zanim, an kana dha mali wa banina, na mali na watoto. Hizi zote sifa sita sijui nane zimetajwa hapa za mtu mmoja Walid ibn Mughira kama alivyosema, lakini Mwenyezi Mungu anaambia huyu yote hawa hata akiwa na mali na watoto, waddu, wanatamani hao, la tudhinu fayudhinun, wanataka nini? Tudhinu dihani, yani mafuta laini, wanataka ulainike kidogo katika msimamo wako ili na wao wapate kukupandia kichwani. Kwa hivyo hapa tudhinun, mnapuuza, mnalainisha mambo, jambo kubwa, kiapo chote hichi, alafu nyie tudhinuna bihadha alquran. Hiyo ndio maana yake. Afa bihadha alhadith, na hadithi kitu gani? Alhadith huwa alquran. Afa bihadha alhadith antum mudhinun, ay hadith? Alquran. Naam, alquran. Wengine wakasema ay hadith, wakasema tokea alwaqi, idha waqa'at alwaqi'a laysa alwaqi, mpaka tulipofika hapa, yote haya yaliyotajwa, yote haya maelezo mnayapuuza na dharau yaliyotajwa hapa. Afa bihadha hadithi antum mudhinun. Kwa hivyo hata wakasema wengine mufassirin, watajaluna rizqakum annakum tukadhibun, na mnafanya hii riziki yenu kushuka Qurani sio riziki, riziki halafu kisha mshukuru, mnakanusha, mnapinga, hamuipi umuhimu wake kama ipasavyo. Kwa hivyo hadith wakasema katika Qurani, wakachukua dalili chungu zima. Fabiayi hadithin ba'dahu yu'minun, ukienda Al-Mursalat aya mwisho kabisa aya 50. Fabiayi hadithin ba'dahu yu'minun, hadithi gani baada ya Qurani waona yamini? Ukienda katika sura Araf aya 185 hivyo hivyo, fabiayi hadithin ba'dahu yu'minun. Taib, ukienda katika aya nyingine utaona nini nasema?
Fala'allaka bakhi'un nafsaka ala atharihim in lam yu'minu bihadha alhadith, hawataki kuamini Qur'ani, asafa achie. Ukienda katika surati Najm, Najm hiyo ikiwa Najm idha hawa, lakini mwisho kwa mimi afa min hadha alhadithi taajabun. Hapa tunasema afa bi hadha alhadithi, hapa afa bi hadha alhadithi antum mudhinun, nadharau, mnapuuza, hamuipi haki yake Qur'ani. Katika surati Najm aya za mwisho, afa min hadha alhadithi taajabun, mnastaajabu sana maneno haya ya Qur'ani. Watadhakuna wala tabkun, na mnacheka wala hamli. Wa antum samidun, mmeghafilika, mko katika malahi, katika starehe, katika upuuzi, katika magoma, katika nini, wala habari hamna. Wa antum samidun. Kwa hivyo tukitizama alhadithi wal Qur'an ina uzito zaidi, lakini walokwenda kwenye tafsiri kwamba alhadithi kuanzia mwanzo wake mpaka hapa, fa bihadha alhadithi hadha iko karibu, ina hizi ayati zilizokushapita toka aya moja mpaka aya ngapi? Aya ya 81. Kwa hivyo bihadha hadithi kwamba ni haya yaliyozungumzwa kabla yote haya, hivi na hivi jaiz, wallahu alam taban. Kwa hivyo antum mudhinun adhana shay min ad-duhun, wanasema kwamba nini? Kulainisha kitu, hata ukitaka kutia kwenye ngozi yako unatia mafuta kulainisha. Kwa hivyo tudhinun, kuto kuipa nini, antum mudhinuna bihadha alquran, mudhinuna mulayinuna, mnaifanya laini Qurani yampe haki yake, ukaona kwamba nani maneno mazito kutoka kwa Allah. Mutasahiluna mutahawinuna, mnafanya ihana, mnaidharau Qurani. Wanaambiwa wote na kila anaipuuza Qurani. Kwa hivyo atasahul bikulli hadhihi alwasafat, sifa zote zilizotajwa hapa kwa kiapo kwanza, fala uqsimu bimawaqi an-nujum wa innahu laqasamun law ta'lamun adhim innahu la qur'anun karimun fi kitabin maknun la yamassuhu illa almutahharun. Wewe unafikiri kwani maana Qur'anun karim kama tulivyosema sifa za karam hapa zinapita Qur'anun Qur'anun mubin, Qur'anun majid, Qur'anun hakim, Qur'an adhim, lakini karim yafuq kull hadhihi sifat. Kama alivyosema Sheikh Sharawi, anasema al-karim huwa alladhi yu'ti mimma indahu wala yabkhal. Anasema Sheikh Sharawi rahmatullah alayh, anasema nini? Al-karim huwa alladhi yu'ti mimma indahu, anakupa tu, anakupa kilichokuwa kwake, wala yabkhal, hafanyi bakhil kabisa. Tayib, idhan ataa al-Quran wasi', ataa ya Qur'ani ina ukubwa zaidi kuliko chochote kile. Kwa hivyo unaposema al-Karim haitoshi. Kila unaposoma wewe ukirejea tena na tena ndio unapoona utamu zaidi, kwa sababu kila mara kinakupa kitu. Chukua kitabu chochote soma mara moja, mara mbili, labda tatu, tena kwa haja, kwa sababu ukiwa utasoma mara mbili tatu, unataka kuchukua maudhui ndani kuandika kitabu kingine, unataka nini ku discuss yale mambo yalikuwemo katika darsa, katika nini, lakini hakuna kitabu chochote cha kusoma mara mbili kabisa ila Qur'ani. Hata ukisoma vipi uchoki. Taqra kila yawmin, unasoma ndani yake unaona halawa jadida, utamu mpya, ataa mpya, ataat. Kama shair alivyosema, kasema nini? Bayinun fihi kullu shay'in wa minhu akhidhun qadra dhihnihi kulla tali. Allahu akbar. Bayinun fihi kullu shay'in wa minhu akhidhun qadra dhihnihi kullu tali. Anasema shair huyu, bayinun inabainisha kila kitu. Bayinun fihi, ndani yake inabainisha kullu shay, kila kitu unakiona, bayan, dalil, dalail wadhiha. Bayinun fihi kullu shay wa minhu, na kutokana na Qur'ani hii, akhidhun, huchukua yule mtu, qadra dhihni, kadri ya upeo wa akili yake na ufahamu wake. Qadra dhihni, kadri ya upeo wake na ufahamu wake. Kila talin, kila alladhi yatlu alquran, kullu tali, kila alladhi yatlu alquran, kila msomaji. Kwa hivyo hapa Kwa maana katika Qur'an nasema la'alimahu alladhina yastanbitunahu minhum, la'alimahu alladhina yastanbitun. Istinbat maana ni kusoma kitu na kutafuta yaliyofichika ndani yake, kutoa maana, istinbat yani. La'alimahu, wangelijua wale wenye kwenda deep katika kutafuta maana, basi wangelijua. La'alimahu alladhina yastanbitunahu minhum. Kwa hivyo hii ndio karam ya Qur'ani, na ndio kwa maana zikasifiwa hivyo, na kwa sababu ni tanzil min rabbil alamin, kwa sababu ni tanzil min rabbil alamin, imeteremka kutoka kwake Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo nahitajiwa binadamu ashukuru sana kwamba haya maneno Mwenyezi Mungu alimfungulia treasure, hazina kubwa, lianna tanzilun min alamin. Washirikina walikuwa wakisema nini? Yaquluna tanazzalat bi shayatin. Ameshukiwa huyu Muhammad hajui chochote, kashushiwa na shetani. Sallu ala nabii, sallu ala nabii, sallu ala nabii, sallu alayhi. Lakini Mwenyezi Mungu anajibu katika surati Shuara, Surati Shuara ya 210 aya inasema nini? Inasema wama tanazzalat bihi shayatin wama yanbaghi lahum wama tanazzalat bihi shayatin wama yanbaghi lahum wama yastati'un innahum 'ani as-sam'i lama'zulun. Hiyo ni katika surati Shuara. Mwenyezi Mungu anatufahamisha kwamba Qurani hii ikiwa wao wanakusingizia ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ikiwa wao wanakusingizia kwamba umesaidiwa na mashetani kuipanga, hata wakana baadhum li baadhin dhahira, hata wakisaidiana vipi wenyewe kwa wenyewe hawezi kuteremsha kitu kama hichi kabisa. Kwa hivyo tunaposoma katika aya hizi 210 ya surati Shuara, anasema nini Allah subhanahu wa ta'ala? Nasoma tena, anasema subhanahu wa ta'ala, wama tanazzalat bihi shayatin, wala mashaitani hawakuteremka nayo. Ma tanazzalat bihi bihadha alquran, hawajateremka nayo mashaitani. Wama yanbaghi lahum, wala haitakiwi wao kwao kwamba wateremke nayo. Wama yastati'un, bali wala hawawezi. Wama yastati'un, wala hawawezi. Innahum anis sam'i lama'zulun, hakika hao wametengwa kabisa, hata anis sam'i, ile kusikia. Wanaambiwa kitaka kusogea, wajadnaha muliat harasan shadida wa shuhba, wanaona huko juu kote kumejaa haras kubwa, ulinzi wa hali ya juu na vimondo vinasubiri kuwapiga. Kwa hivyo kuna njia kwenda kufikia, wanaweza kushusha wakaichukua wakaiba wakaja kimbia nayo waje nayo asubutu. Hiyo ndio maana ayat, wallahu alam taban. Kwa hivyo hapa tunaposoma kwamba hizi aya zina uzito wake, hata Mwenyezi Mungu akasifu kwa sifa hizi kwa kiapo, wa innahu inna na la Qur'an tawkid ala tawkid katika aya 77 la Qur'anun, akaifa sifa yake karim. Halafu akasema fi kitabin maknun, kwamba katika haya maandishi yamo katika kitabu maknun. Kanana al-iktinan huwa al-istitar, kustirika, kufichika, kutokuonekana. Walijtinan, ijtinan, istitar, iktinan, zote maana moja. Maknun ilifichika kabisa, ionekane kabisa. Halafu basi kufichika kwake imekuwa nini? Inahifadhiwa, mahfudhun, Qur'anun maknun, kitabun maknun, kitabun mahfudh, masnun, imefichwa kabisa, masturun anil a'yun, wala shetani wala nani hawezi kuwafikia. Kwa hivyo hichi kitabu, hal kitabu alladhi la yamassuhu, akigusi illa almutahharun, ila wale waliotakaswa. Na kama tulivyosema almutahharuna humul malaika. Wewe unatakiwa usishike, min babil aula, kwamba wewe binadamu pia uwe tahir, uwe msafi unapotaka kushika Qur'ani, ikiwa malaika waliotakaswa na Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo wewe jitakase nafsi yako ili nini ushike. Kwa hivyo la masu ila mutahharun min babil aula, malaika waliotakaswa mutahharun. Ama wewe unajitahirisha mutahirin, almutahhirun, wewe almutatahhirun. Kama kile katika surati ya Tauba tunasoma aya nini? Fihi rijalun yuhibbuna an yatatahharu Ndani yake la masjid usis ala taqwa, msikiti wa Madina mwanzo. Kwa hivyo anasema ni fihi rijalun yuhibbuna an yatatahharu, wanapenda kujitakasa nafsi zao. Wallahu yuhibbu almutahhirin, na riwaya nyingine kira nyingine mutatahirin. Kwa hivyo mutatahirin, wenye kujitahirisha nafsi zao, wenye kujitakasa na kujisafisha nafsi zao. Lakini hawa malaika almutahharun wao hizi, kwa sababu kitabu maknun mahfudh masnun, kimefichwa kabisa, mastur. Halafu kisha amepewa malaika kiramin barara, suhuf mukarrama marfu'atin mutahhara, iko wapi? Katika biaidi safara. Kwa hivyo ukitazama katika tafsiri mbalimbali utaona nini? Hili kitabu qayima yenye heshima kubwa, imehifadhiwa na Mwenyezi Mungu. Lam yakun alladhina kafaru min ahli kitabi wal mushrikina alladhina kafaru min ahli kitabi mushrikina munfakina hatta ta'tiyahum albayina, walikuwa wanasubiri baina ije ahli kitabu na mushrikina. Na nani baina? Rasulun min Allah yatlu suhufan mutahhara, wakija akisoma kurasa zilizokuwa zilitakaswa zilitakasika, mutahhara. Rasulun min Allah yatlu suhufan mutahhara fiha kutubun qayyima, ndani yake mna maandishi yenye heshima, value, thamani kubwa kabisa. Hata hivyo hai pia kutilia nguvu hizi aya. Kwa hivyo hata hivyo bado walikuwa nini? Hawataki kufuata. Afa min hadha hadithi antum mudhinun, ikiwa nyewe Waislamu mudhinun, wanapuuza wala hamjali, misafu imejaa vumbi kule, hakuna anayegusa. Au ikiwa makafiri wanaopinga kabisa mutasahi, kitabu hicho Mungu kaandikiwa na shetani, kasaidiwa nani, allamahu albashar, binadamu mwenzie ndio alomfundisha. Astaghfirullah, astaghfirullah. Kwa hivyo hapa la yamassu ila mutahharun, ingelikuwa Mwenyezi Mungu angelitaka taban kukusudia kwamba kula asiguse mtu ila wakatawadha, ipate maana kutokana na maana iko hao mutahharun, hali wewe binadamu lazima ujitakase kwa sababu imebebwa na wale waliotakaswa na Mwenyezi Mungu. Mimi nitabeba wewe muhdith, yani na nimetoka chooni kukojoa au haja kubwa au mwenye janaba aguse tu, la, abadan abadan. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam alihusia kwamba ahli Yaman anasema asiguse mtu, la yamassu alquran illa tahir, asiguse Quran ila mtu aliyekuwa nini, aliyekuwa tahir. Naam, hivi ndivyo wasia ulivyokuja. Kwa hivyo hadithi Amr ibn Hazm anna nabiy sallallahu alaihi wasallam kataba ila ahli al-Yaman, ameandikia alla yamassu alquran illa tahir, asiguse mtu Qurani ila yule aliyejitakasa aliyejisafisha akawa tahir, alichukua udhu. Kwa hivyo tukisimama hapa inshallah natosha leo.
Awe tahir na udhu au bila.
Tahir ya kila kitu, usafi wa moyo kwanza kabla hata usafi wa udhu. Moyo uwe msafi, hautaki maji, nataka akili yenyewe inasafisha. Inshallah inatosha bihadha, naktafi. Wallahu a'lam. Subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa ant astaghfiruka wa atubu ilayk.